Yes, kama kawa KNTZ Kenny Mtanzania kwenye line. Hapa leo nipo na mdogo wangu hapa. Leo nimekuja nataka nifanye challenge leo na mdogo wangu huyu hapa. Mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh.
Leo nataka tufanye challenge mwanangu hapa tupate kitu cha kupost. Uko poa kwanza?
Niko poa.
Sasa mimi leo nataka tumfanyie challenge ex wako. Mdogo wangu si una ex?
Nee.
Right. Kumbe mapesa umeanza. Sasa nataka tumpigie ex wako. Mwambie una shida na 10,000. Sawa? Nione huyo ex wako bado anakupenda au ndo alishakutupa mazima. Upo tayari?
Nipo tayari.
Hebu upige simu. Namba yake kwanza unayo? Unayo?
Ninayo.
Mpigie. Ili jina vipi? Jamani, hii kitu sio cha kuongea. Ili jina ilikuwaje kwanza kumsave ili jina?
Halo.
Mambo.
Poa, mzima.
Niko poa, mzima wewe?
Mzima pia.
Sasa samahani, nilikuwa nina shida kidogo.
Niambie.
Nilikuwa naomba unitumie 10,000.
Ah, sawa.
Unanitumia?
Eh.
Muda gani?
Nikitoka kazini.
Ah.
Eh.
Uhakika?
Nikitoka kazini tu nitakuletea.
Ah. Haya.
Hebu njoo kwanza, njoo tuambie. Wewe umempigia mpenzi wako, umempigia ex wako? Eh?
Ex.
Huyo ni ex wako? Mbona uko rahisi sana hivyo? Au unatuchora?
Hamna.
Ni ex wako?
Ndio.
Una muda gani umeachana naye?
Kama miezi 4.
Kama miezi. Hauna ex mwingine?
Tena.
Huyo ndo wa kwanza.
Ndio.
Unaona sasa hivi ndo wa pili. Ah, huyu ex wako anajua kama una mpenzi mwingine?
Ajui.
Ajui. Kwa hiyo akiona hii clip ndo atajua kwamba da, kumbe tayari jimbo lishachukuliwa. Mbona umekuwa faster sana kuruhusu jimbo lichukuliwe? Miezi 4 ushakuwa na mahusiano mengine.
Amna, maisha ni magumu.
Wewe unahisi kati ya ex wako na mpenzi wako unaona sasa hivi yupi ambaye anakupenda sana?
Ex wangu.
Anakupenda. Sasa si ungerudi kukule kuliko kuanzisha mahusiano mengine?
Ah, mimi sitaki hadi.
Unataka? Mpenzi wako tukimpigia simu tukimwambia una shida na 10,000 na yeye atakujibu kama huyo?
Ndio.
Au yeye atakutumia?
Yeye atanitumia.
Tumpigie? Tumpigie? Hebu mpigie kwanza, mpigie mpenzi wako. Au umesema tumpigie, tunataka tuone. Na
Sijui.
Mpigie sasa tuone naye atatuma 10,000.
Naogopa.
Unaogopa nini?
Kumpigia.
Mbona ex hujaogopa? Yaani kwamba uko free sana kumpigia ex wako kuliko kumpigia mpenzi wako. Hivi mpenzi wako akiona hiyo unahisi atajisikiaje? Yaani kwamba uko free kumpigia ex wako kuliko kumpigia mpenzi wako.
Kawaida tu.
Kawaida. Wewe dada. Haya bana, basi poa. Hivyo wanangu nyewe mlivyoona, mnaona huyo kweli washaachana na huyu mtu au bado wapo kwenye mahusiano? Comment hapo tuone mwanangu.